Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man ittaba hadiyahu ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu, wapenzi watazamaji, leo nimekuja kivyengine. Leo nimekuja kivyengine kwa sababu nina faida nyeti, faida kubwa ambayo kwamba utaona maajabu kweli. Allah subhanahu wa ta'ala aliposema ma faratna fil kitabi min shay, kwamba hatukuacha katika kitabu, katika Qur'ani kitu chochote. Leo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametueleza kuhusiana na dua mbalimbali. Hakuna jambo lolote ila jambo hilo lina dua rasmi. Ndugu zangu, ikishakuwa tu kwenda uani, kwenda chooni kuna dua. Je, na hilo ndio jambo moja ambalo ndio jambo utaona ni jambo duni, jambo ambalo kwamba ni la kawaida sana katika Uislamu. Sasa ikiwa jambo hilo lina dua, basi ni kwamba basi mambo yote hakuna jambo lisilokuwa na dua. Leo mimi nina furaha ya jambo moja. Ninataka nikuleteni dua ya kimbunga, dua ya upepo mkali ulioshindikana. Mtume Muhammad sasa ameelekeza ikiwa unakuja upepo na kinakuja kimbunga, unaweza ukakizuia kwa dua. Na Mtume Muhammad sasa ametoa maelekezo, anasema kana sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sasa idha habat rihun, pindi unapovuma upepo mkali, pindi kinapovuma kimbunga kikali ambacho kinataka kuleta madhara, chataka kubomoa nyumba, basi istakbalaha biwajhihi, alikuwa Mtume anakielekea kile kimbunga kwa uso wake. Wajatha ala rukubataihi, na anapiga magoti. Wajatha ala rukubataihi, hupiga magoti yake chini. Wamada yadaihi, na hunyoosha mikono yake. Waqal, na alikuwa Mtume anasema Allahumma inni as'aluka min khairi hadhihi rih, ewe Mola wangu wa haki, hakika mimi nakuomba kheri za upepo huu, wa khairi ma arsalat bihi, na kheri ya kile ambacho unakileta ule upepo, wa a'udhu bika min sharriha, na nakuomba Mwenyezi Mungu unikinge min sharriha, na shari zake, shari za huo upepo, wa sharri ma ursilat ilaihi, na shari ya kile ambacho ursilat ilaihi, umepelekewa huo upepo. Allahumma ja'alha rahmatan, e Mola wangu wa haki, jaalia upepo huo kuwa ni wa rehma, wala tajalha adhaba, na wala usiujalie upepo huo kuwa ni wa adhabu. Allahumma ja'alha riyaha wala tajalha riha. Na hadithi hii ameipokea Imamu Tabarani kutoka kwa Anas bin Malik. Labda ndugu zangu watukufu watazamaji, nirejee ili watu wote mchukue faida hii na mhafidhi, muihafidhi, muweze kuitumia na muweze kujikinga pale mnapoona hatari kubwa ya kimbunga. Hadithi yenyewe inasema Allahumma, na kariri ili kila mmoja apate kuhafidhi. Allahumma inni as'aluka min khairi hadhihi rih wa khairi ma ursilat bihi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma ursilat ilayhi. Allahumma ij'alha rahmatan, Allahumma ij'alha rahmatan wala taj'alha adhaba. Allahumma ij'alha riyaha wala taj'alha riha. Ndugu zangu, hiyo ndio dua ya upepo mkali, dua ya kimbunga ambacho unakiona kama kinakuja kwa hatari, kinataka kuleta madhara, basi unapiga magoti halafu unanyoosha mkono wako kukiishiria kule ambako kimbunga kinatoka, huku unasoma dua hiyo.
Basi inshallah taala leo biidhnillahi tabaraka wataala tuishi hapo. Tuna mengi, tuna faida nyingi za kuweza kuwapa ndugu zangu bure kabisa, isipokuwa ni kwamba mnapoona video zetu hizi ni kwamba nyinyi tunakuombeni msubscribe, mbonyeze katika maandishi hayo mekundu yanayotoka hapo yameandikwa subscribe, halafu kutatoka alama ya kengele hapo, utaigonga hapo, basi inshallah hata utapata video zetu zilizokuwa ni nyingi ambazo zimeeleza mambo mbalimbali. Ndugu yenu Nuruddin Ibn Hemed kutoka Tanga Handeni hapa Tanzania. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wal afwa minkum wa ila liqa.